Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe 27 Desemba mwaka 2025, sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 4. Na somo la Injili linatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya 2 hadi ya 8. Karibuni tusikilize Injili. Basi akapiga mbio akafika kwa Simoni Petro na yule mfuasi ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini na sisi hatujui walikomweka. Petro akatoka pamoja na yule mfuasi mwingine waende kaburini. Wote wawili walipiga mbio, lakini yule mfuasi mwingine alitangulia, maana alikuwa mwepesi kuliko Petro. Akafika kwanza kwenye kaburi, akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala humo, lakini hakuingia. Simeoni akaja nyuma yake, akaingia kaburini, akaviona vitambaa vimelala na kadhalika leso ya kufunikia kichwa chake, hiyo imekunjwa, haikulala pamoja na vitambaa vingine, bali peke yake mahali pake. Hapo mfuasi mwingine aliyefika kwanza kaburini akaingia pia, akaona, akasadiki. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Mama Kanisa leo anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili. Taifa la Mungu, kutokana na Injili tuliyoisikia siku ya leo, kwanza inatupa picha na mazingira ya huyu Yohane Mwinjili. Huyu tunayeadhimisha leo, kama tulivyosikia, ndiye alikuwa mfuasi aliyependwa sana na Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mwinjili vile vile katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwishoni pale Yesu anamkabidhi mama yake Bikira Maria. Na isitoshe, huyu Yohane Mtume pia ni mwandishi wa Injili tulivyoisikia, yani Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Mtume huyu pia ndiye aliyetumwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwenda kuandaa mahali pa kulia karamu ya mwisho. Hayo ni machache tu kumhusu huyu Mtume Yohane ambaye tunaadhimisha leo. Katika kudokeza maisha ya Mtume Yohane tunapata picha ya mahusiano ya karibu aliyokuwa nayo na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, Injili ya leo inaweka mbele yetu wahusika wawili wengine ambao ni Simoni Petro na Maria Magdalena, ambaye ndiye aliyekimbia kutoa taarifa kwa wale wawili. Tumeambiwa walitoka mara moja kwenda kushuhudia kama ni kweli mwili wake umeondolewa au la. Wahusika wote hawa, kadiri ya historia, walikuwa na upendo mkubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bila shaka ndio maana walitoka kwa haraka na kufika kaburini baada ya kupata taarifa hii. Kule kaburini, ushahidi wa kwanza ni kwamba kaburi lilikuwa wazi, lakini pili, vile vitambaa pia vilikuwepo ambavyo vilitumika kufunikia maiti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Labda swali ni kwamba hivi wangewezaje kuiba mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na kuacha vitambaa na sanda? Ni jambo ambalo ni karibu na haiwezekani kwa akili ya kawaida, ila tumesikia katika Injili kwamba hawa mitume waliona wakasadiki. Labda swali la kujiuliza, walisadiki nini hasa? Bila shaka walisadiki kuhusu ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inatokea baada ya siku 3. Na ukiendelea kusoma ile aya ya 9 imeweka wazi kuhusu ufufuko wake kutoka katika wafu. Wapendwa familia ya Mungu, katika Injili hii tunajifunza kuhusu imani yetu. Kila Siku tunajifunza kuhusu imani yetu, na katika kujifunza huko ndipo siku zote tunabaki kuwa wanafunzi wa Kristo. Katika kujifunza imani tunatafuta kumjua Kristo vizuri, ambaye ndiyo kweli, na katika yeye tunapata uzima. Hawa wanafunzi wa Yesu wanafanya juhudi kutafuta ukweli wa imani, yaani kuhusu ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika zama zetu wengi wanapenda uthibitisho katika kila kitu wanachokiamini, na wanasukumwa zaidi na akili zao za kibinadamu zaidi kuthibitisha hayo wanayoamini. Katika imani yetu ya Kikristo, msukumo wa kutaka kumjua Kristo unatokana na upendo wa dhati kwa Kristo Bwana. Akili zetu zitawaliwe na fadhila hii ya upendo, tuwe na utayari wa kuamini neno lake na kweli za kiimani, tukijifungamanisha na upendo kama ambavyo Yohane Mtume alivyokuwa nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Vile vile tumuombe Mungu atuongezee imani na atufungue macho yetu, macho ya mioyo yetu, tuweze kwa imani kuyaona hata yale ambayo hatuwezi kuyaona kwa macho yetu ya nje. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku hii ya leo tunapoadhimisha sikukuu ya Yohane Mtume na Mwinjili, atujalie nguvu ya kumpenda zaidi, ili katika pendo lake tuweze kukua zaidi na zaidi katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Patrick Otieno Odhiambo wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.